West TV, tazama ilivyo.
Na hizo picha. Naam. Sadakta kabisa mpenzi mtazamaji, shukran za dhati bila shaka kuzidi kuandamana na sisi tangia siku ilipong'oa nanga. Hii ni West TV na wakati ambapo inagonga mida ya saa 7:30 tunaangazia masuala viwanjani, yapi ambayo yanasheheni katika nyanja tofauti kuanzia humu magharibi, vile vile katika ngazi za kitaifa na katika ngazi za kimataifa, kukufahamisha, kukujuza na kukuelekeza yote ambayo yanashafanyika katika nyanja za spoti. Mtazamaji, mie naitwa Mike Kaguongo. Upande wa pili mwelekezi ni Hiran Mugaisi. Kama mwelekezi leo hii sikufurahidi na siku nyingi sana mpotevu huyu mwalimu ambaye ni mkufunzi mkuu wa kikosi cha mchezo wa vikapu Sigalame High School amerudi tena takriban mwaka mmoja baada ya wao kushinda kule Embu, akakuja hapa akasema usia wa kwake, kisha akatuletea mwalimu mkuu wa Sigalame, alafu baadaye akaingia mitini akatoroka, wakaenda mpaka kule eneo la Rwanda, ameona arudi.
Kabisa.
Mkufunzi Bwana Walubengo, jambo lakini napenda jezi, nimeipenda sana.
Yes, kabisa. Jambo sana, niko mzima. Asante sana. Asante.
Wakati mwingine ukija, tafadhali usisahau kuja na yangu na ya mwelekezi.
Ah, kabisa, nitakuja nayo, sitakosa raundi hii.
Manake nimependa ile lebo ya above the rim, yani lazima mtu uruke kwa rim na ushikilie ile.
Above rim. Kabisa.
Napenda sana vile mnashikilia pale juu.
Inaitwa ku slam dunk.
Slam tanifunza mengi kweli.
Slam dunk. Kabisa, karibu.
Mwanzo mazoezi mkafanya mazoezi mkaelekea kule eneo la Rwanda, ni experience yenyu ya kwanza kwenda mpaka Rwanda.
Kabisa.
Najua haujawahi fika hadi Uganda, wakati huu umeenda mpaka Rwanda. Ughaibuni. Experience imekuwaje?
Imekuwa nzuri, we went there.
Ehe.
Safari ni mrefu sana, Mike. Tulianza safari yetu mpakani Busia, tukapita hadi Mbarara, tukalala Mbarara, tukatoka tena Mbarara kesho yake asubuhi ndo tukasafiri sasa hadi kupitia mpaka wa Uganda na Rwanda.
Aha. Uganda. Aha.
Ndio tukaanguka sasa kule pande mwingine tukaenda mpaka Mwanza district.
Aha.
Safari mrefu kweli na kutumia basi za shule. Very tiring.
Naona basi kweli zilikuwa nyingi kule.
Kabisa. Zilikuwa zinafuatana karibu 14 buses na tulikuwa tunaongozwa na kikosi cha Field Coordination of Means of Education.
Aha. Aha. Aha.
Walituongoza na tukaenda kule na tukafanya mambo and we did well.
Aha. Aha.
Ndio.
Mwanzo mlipofika kule environment ilikuwa namna gani? Haya ni mandhari tofauti na yale ya Embu kitaifa, mandhari tofauti na yale ya nyumbani.
Yes.
Mlipofika kule kipi kilisheheni kwamba kuna watu walipata ugonjwa labda, unajua labda karani alifika kule akapata homa?
Kweli venye tulifika kule environment ni mzuri, Mike.
Ehe.
Kwanza venye tulifika kule tulikaribishwa kutoka kwa boda ya Rwanda ile.
Mhm. Mm.
Wanafunzi tulikuwa kwa magari sisi wote na tulikuwa tunaongozwa na patrol ya polisi mbele na nyuma.
Aha. Aha.
Walitukaribisha vizuri, very warm welcome. That weather ni very cold.
Mhm.
Kuna kijana wangu anaitwa Ronaldo alifika kule akakuwa na malaria kidogo. Alafu pia chakula cha kule watoto wangu hawajakizoea.
Aha.
Sasa vile walikuwa wanakula hicho chakula kidogo kidogo, stomach upsets na hivyo, lakini haikuwa mbaya vile.
Aha. Aha.
Otherwise the environment is good, is welcoming and security ni nzuri. Kule kwanza polisi wako every after 10 meters unaona polisi ama jeshi.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna wizi, hakuna ufisadi. Movement was so well huko.
Mhm. In terms of mentality, wakati ambapo mmefika kule, mnajua kwamba Lesa Hill ndio mabingwa wamewachabanga katika hatua ya kitaifa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Mna dhana gani kule wakati ambapo mshafika kule, mnajua kwamba hawa walituchapa, kuna mabingwa wengine huku na hatutacheza na hawa ambao walituchapa. Uoga aina fulani ama mlikuwa roho juu zaidi?
Tulikuwa roho juu, manake target ya vijana ilikuwa nzuri.
Mm.
In fact zile timu ambazo tulimeet nazo kule, we were targeting even to beat them. Lakini nataka niseme jambo moja, Mike.
Mm-hmm.
Kule in fact East Africa Games, the essence ile dhana kwamba ni michezo ya wanafunzi wa shule haipo tena tukienda kwa Afrika Mashariki.
Mm-hmm. Aha.
Manake ukiona timu kama Budo, ukiona timu kama Ape Rugunga, walikuwa wanachezesha watu ambao ni wakubwa, hata si wazee, si wanafunzi.
Mhm. Sio wanafunzi. Okay, ni wanafunzi kwa kweli lakini sio
Lakini ni wa umri wa juu sana. Na unajua basketball ama game nyingine yoyote, michezo ni uzoefu.
Mchezo ni okay, umri pia. Sisi hapa Kenya tunasema we are supposed to play under 19 students. Lakini kule mtu wa 25 years old anacheza tu ule uliyemwona pale. A 25 year old playing, a 29 year old playing secondary school games. Akina Karani watoto wadogo. Sasa there was disparity kule.
Aha. Kwa hiyo ni jambo ambalo niliwahi kuuliza swali hapa wakati ulikuja. Kuna mandhari kwamba humu nchini watoto wasiozidi umri wa miaka 19 lazima kuchaguliwe wasizidi umri wa miaka 20.
Kabisa.
Lakini mnapokwenda kule mnapata kwamba kuna wale ambao ni wachezaji wa Uganda kule Rwanda vile vile form 6 wameshafa labda wengine walimaliza form 4 huku nchini wakaenda kule form 5, form 6 wanaendeleza kusakata.
Yes. Kabisa. Yeah.
Ni mandhari yapi ina hii? Mbona Kenya tusije ikawa kwamba unaweza fikisha hadi miaka 30?
Naam, asante. Kile ambacho naona ni shida sana ni Secondary School Association yetu ya Kenya.
Naam.
I think inatakana wa review their rules kwa sababu wakituambia ni under 19, we will not compete favorably internationally. Manake ukienda in the international scene kule rahisi sana tutachapa, kwa sababu nikiangalia timu inaitwa Ape Rugunga ya Rwanda, nikiangalia Seta Main ya Uganda, kando na wao kuwa form 5, form 6 kuwa allowed kucheza, wale ni wakubwa, wale ni watu wanacheza leagues zile kubwa kubwa za national leagues.
Aha. Naam.
Hii timu inaitwa Ape Rugunga is a target team ya president wa Rwanda.
Na Uganda?
Is a target team na is a national team. Kwa hivyo in Rwanda ile dhana ya kwamba ni shule ndiyo inatakana iende kwa michezo haipo Rwanda kule. Rwanda wanasema sawa, tumefika national, tunaenda international games, wacha tukae chini tuchukue mchezaji mmoja kwa timu fulani nzuri, mchezaji mwingine. Sasa they combine and get the best of the country.
Ni kama ninyi sasa baada ya kufuzu mchukue mato hapa, mchukue mabeshte wa mato vile vile.
Tuchukue Mato hapa, twende Kamusinga tuchukue moja, twende Kakamega High School tuchukue moja, twende hapa Hill tuchukue moja.
Aha.
Yafaa ikuwe hivyo.
Aha, aha.
Actually that we should change that. Ama tuseme hivi, wakati tunapomaliza national games, tukienda international games kama East Africa Games ama Central Africa venye wanataka kuileta sasa hivi, tukue then na a change kwamba tuseme sasa tukifika international games tunasema now it's under 30 years old.
Aha.
Waona sasa tuweze kuchukua kwa KPA kama Mato, tuweze kuchukua kwa secondary school kama Karani, to combine and have a very formidable and competitive team.
Aha. Naam. Naam. Naam.
Bure hivi venye tunaenda na watoto wadogo, wazi umeona game yetu ya Seta Main, ungeshangaa sana bana.
Au vile vile waweze kupunguzia wale waseme ni cut off ya miaka 20, ile inawezekana?
Inawezekana, lakini there has to be an international agreement kama East Africa Agreement. Lakini essence pia ukiangalia essence ya hizi games ambazo tulienda ni kuleta uwiano wa nchi za Afrika Mashariki.
Naam. Aha.
Sana sana iko competition. Kama sisi venye tulienda huko, nilikwambia hapa siku moja venye nilikuja kwamba kufika kwa nationals kwa Sigalame was our target. Sasa kwenda kwa East Africa Games ilikuwa tu bonus. Lakini hata hivyo, acha nikwambie kitu kimoja, Mike.
Kwa hiyo
Ukichezesha watoto wadogo kwa international games is a very good benefit kwa sababu you are raising them, you are exposing them.
kweli kweli.
Kabisa.
Niliona una watoto wadogo na wazuri sana. Yule wa 3 point alikuwa anajulikana kama
Nani, Vitalis.
Vitalis, alikuwepo?
Vitalis alishoot hata kwa hiyo clip. Umeona Vitalis amefanya mambo yake.
Nimeona sura kama ya Vitalis pale.
First break, alafu kuna game hiyo hapa Rugunga alikuwa anachapa matatu sana. Ukimpatia free time, perimeter shots, he goes for them.
Aha, aha. Aha. Mlikuwa katika kundi moja na Budo, Teni, naona timu kama Seta Main ya Uganda ile.
Yes.
Mechi yenu ya kwanza ilikuwa namna gani? Mlicheza na timu gani katika kundi lenu la A?
Mechi yetu ya kwanza tulicheza dhidi ya Budo.
Budo.
Budo ya Uganda. Hao walituchapa 69-61.
69-61.
Very narrow range. Na kwanza hiyo game tulikuwa tuichukue, ni vile sasa ilifika mahali wanafunzi they don't listen to the coach's instructions.
Aha.
Head coach Bwana Were aliambia wanafunzi, "You play 3-1 1-3-1 defense. When you go on offense, please go on rebounding triangle." Simple instructions, lakini wakiingia ndani tension pia ukuwa, uzoefu pia ukuwa hapo.
Mechi ya kwanza tension ishaibuka na je, haukumwafunza jinsi ya kudeal na tension ama vipi?
Wajua experience, uzoefu ni mara ya kwanza wanacheza na watu ambao ni mabuda wakubwa, majangili wale.
Ah, ndio mara ya kwanza. Kweli.
Sasa kuna ni kawaida uoga upo. Lakini unaona mechi ya pili tulikuwa sawa sasa.
Mechi ya pili mkacheza na timu gani?
Mechi ya pili tulicheza dhidi ya Seta Main. Tukawachabanga 70-68.
70-68.
Yes.
Very narrow thing. Aha.
Very narrow. Although pia ilikuwa very competitive game and remember Seta Main ndio alikuwa champions wa Uganda kwa nationals.
Ah.
Na tukawachapa.
Ah. Aha.
Na hao hao akina Junior hao akina Ronaldo hao hao.
Aha. Kina Vitalis hawa.
Kabisa.
Aha. Mechi ya tatu.
Mechi ya tatu nayo tulicheza dhidi ya Iteni ya Rwanda.
Aha.
Ikatuchabanga 69-58. Alafu tukacheza mechi ya mwisho on tarehe 17 tukacheza dhidi ya Ape Rugunga wenye walituchapa 103 Kwa 42.
Bado ni Naam. Aha. Aha.
Unaona?
Ishara kwamba je, ile timu ambayo mmeichabanga mlichapa 60 na 70 kwa 68, 70 68.
70 68, yes. Seta main hiyo.
Aha. Experience ilikuwaje wakati ambapo mnachabanga mabingwa wa Uganda?
Jambo moja ambalo nimegundua na vijana wangu wao basketball, my team akina Karani, wakipata timu ambayo ni strong, they step up their play.
Naam.
Hiyo timu ni kali, ni strong, is a very strong side. Ni hiyo umeona hiyo clip hiyo. But then venye tulikuwa tunacheza na wao, hizo moves zetu zingework all the time, hata tungesema inbounding move white ingework.
Naam. Naam.
So wakipata very strong team, they also work very hard. Na hiyo team ilikuwa pia almost at their level. Tuliwapeleka mbio first quarter, second quarter tukakuwa tume widen range, we ran our bench also and we worked it out na tukashinda. Lakini hiyo game ya mwisho ya Perugunga hiyo ilikuwa na watu wakubwa. Hata Matoni ilikuwa na bila Mato angecheza hiyo game angechapwa, hata yeye angechapwa.
Angekubalika?
Ilikuwa game ngumu sana.
Aha. Na vile vile angekubalika manake pale hawaangalii miaka.
Hawaangalii miaka. Kitu ambacho kinafanyika kule, kuna tag inapewa na national office, ile tag ya kuonyesha kwamba wewe ni kocha, wewe ni mchezaji. Bora uwe nayo ungecheza. Si hata tulitarajia zile documents zetu na birth certificate zetu zitabebwa paka kule zitumika, hazikutumika.
Eti kwamba zitachunguzwa.
Hata Matoni vile hakuwa amefanya mazoezi tu. Bora tungemvalisha pia viatu, anyoe madevu yake aingie acheze.
Dhana yenu ni gani sasa wakati ambapo mnakwenda kule kwa mara tena? Je, unadhani kwamba unaweza introduce ukuje utuambie Mike wewe una experience vile vile umesakata hata kama hujawahi kuja tuingie uwanjani?
Ndivyo ni hivyo, lakini mimi ninatumaini moja. I have one hope.
Aha.
Hawa vijana ambao wamecheza this year form ones, wameenda wamecheza paka East Africa Games. Nilikuwa nakwambia wakati mmoja, hawa watoto hawatakubali tena wachapwe na mtu yeyote. Kwa hivyo hawa watoto wao wao ndio wataenda kucheza East Africa Games next year.
Niliona kuwachezesha kwenye fainali ya Embu.
Ya Embu. Walicheza na wakacheza vizuri. Sasa tukicheza dhidi ya Aperugunga, acha nikupatie sasa hadithi fupi. Sisi tulikuwa na support ya group. Unaona cheering squad wa Nyarwanda walikuja wakaja kwa hiyo stadium. Walikuja kwa terraces kule kote.
Aha.
Hata kijana Vitalis venye alikuwa anachapa tatu.
Wale ambao unasikia wakipiga kelele kule nyuma.
Venye Vitalis angechapa tatu, ungeona hao ndio wanachia.
Aha.
Kwa hivyo hao watoto wana kibali, hao watoto wana kipaji, hao watoto wana baraka na watacheza. Hao vijana watacheza nationals, wataenda tena East Africa. Kana sure hiyo. Na tukienda East Africa next year, wacha nitangazie wale wa Rwanda Perugunga na Iteni. Mtaona shida kidogo round hii. Kabisa.
Hebu tujuze mwalimu, mmetoka humu nchini wachezaji wangapi? Na je, mmebeba kikosi cha mashabiki, walimu?
Well, ile team ya kutoka Ministry of Education walikuwa strictly wamepanga kwamba waende wanafunzi 12. Unajua timu ya basketball ni 12 players only.
12.
Lakini tano ndio wanacheza ndani ya uwanja, lakini timu nzima ni 12. Sasa tano wanacheza alafu saba wako bench. Then inatakana kocha mmoja peke yake. Lakini sisi tulienda mimi, Mato na principal mwenyewe head coach. Alafu wanafunzi tulienda tu strictly 12, hatukuongeza manake budgeting pia wajua ikienda international kuna zile changamoto za budgeting, kuna zile changamoto za ministry directives.
Je, wale ambao mliongeza ni kumaanisha kwamba budget ilikuwa upande wenu?
Kama sasa kocha ni mmoja, tukaenda kocha wawili, kocha watatu I mean.
Naam.
Sasa wale wengine extra ni budget ya shule. Sasa shule ninapanga hivyo, na ningependa kushukuru mwalimu mkuu kwa kuweza kufanikisha hivyo pia.
Aha. Aha. Aha, naam. Naam, naam. Na je, ministry hairuhusu popote pale mashabiki wawili watatu kuweza kushabikia timu yao nyumbani? Manake kama Sigalame ina basi na basi linabeba takriban watoto wanafunzi 67, mmekwenda watu 12 peke yake ama 15 peke yake.
Hairuhusu, hakuna kabisa. 67.
Huonekana kwamba labda ni
Sasa sivyo Mike, wakati tunapoenda international games kama vile vile ambavyo tulivyoenda, inakuwa ni kama ni event ya nchi nzima. Kwa hivyo ni inaplaniwa from Nairobi.
Aha, aha, aha.
Sisi tuliambiwa tu wanafunzi 12 na kocha waje St. Mathias pale kwa border post ya Busia.
Aha.
Waje hapo. Tulipofika hapo tukaambiwa, oh, mtaenda na basi ya Archbishop Njenga. Sasa basi nyingine kwanza nilitubeba sisi.
Oh.
So ilikuwa imepangwa tu specific.
Aha. Kwa hiyo mnakwenda hadi kuna wanafunzi wengine kule ndani, sio eti ni basi lenu lilowabeba.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Ni kweli.
Aha. Nilikuwa nadhani ya kwamba mnaweza kwenda na yeah.
Basi zima peke yetu? Hapana, si hivyo.
Shule ilikuwa ni vizuri sana lakini anyway hamna tatizo.
Yes.
Coach, wanafunzi mwaka huu washacheza na wameridhisha shule, wameridhisha kaunti kwa ujumla, wameridhisha eneo hili la magharibi, region nzima kwa ujumla.
Yes. Kabisa. Hata region.
Manake mashabiki wamefurahia sana kwa mara ya kwanza Sigalame kufika katika hatua ya kitaifa na kuelekea katika Eastern Central Africa. Kuna wachezaji ambao wanadondoka. Kina Karani natumai ni mwaka wao wa mwisho, Aizo ni mwaka wake wa mwisho.
Aizo, Vitalis, Victor.
Naam, Mchezaji wa kutegemewa sana. Je, mwaka ujao tutazamie vipi? Ni mara ya kwanza na ni mara ya mwisho kufika fainali ya kitaifa.
Hapana, ni mara ya kwanza na itaendelea kuwa hivyo hivyo hata mwaka ujao kabisa.
Ndio mwanzo mkoko kuyalika maua.
Ulisema huo msemo na ni kweli kabisa, maanake Karani anaenda already, tuko na captain, we have a captain.
Ehe, naam.
Kuna kijana anaitwa Milton, Milton ametake over, so already yeye tushapata number one.
Na hizo. Aha, aha.
Vitalis wa kuchoma tatu ule ameondoka, ni form 4. Tuko na Ronaldo, tuko na Kimilo, tuko na kuna kijana kwanza alicheza anaitwa Lovins, alicheza finali hiyo game ya mwisho ya dhidi ya Ape Rugunga.
Aha.
In fact, Lovins alikuwa anacheza most of the time than even Karani. Big men tuko na wawili. Tuko na big men wawili tushawaandaa kitambo. Kuna ule mwenye tuko naye already kwa camp. Kwa hivyo replacement zao zipo. Huyu Aizo pia replacement yake ipo hivyo pia kwa sababu yeye hucheza number 3, very aggressive number 3, and again we have them also.
Perfect.
Kwa hivyo ningependa kuwashukuru hao vijana wenye wanaenda because they have done us a lot of proud. Lakini pia hatuna wasiwasi kwamba wameenda hivyo kwa sababu they'll keep replacing, wata replace pia, watareplaciwa na wengine. Na pia saizi venye tumemaliza training hivi, competitions, third term hiyo watakuwa most of the time wana train wale wengine. Sasa wanaambia, "Hey, pia ucheze kama mimi, post play, transition, defense." So they are raising wale wengine pia
Aha. Wakati ambapo kabla waondoke watakuwa wanawaelekeza wale wengine.
kabla waondoke, ndio kabisa.
Unadhani kwamba kuna mchezaji ambaye akishaondoka utamretain baadaye labda katika hali ya ukufunzi na uelekezaji viwanjani?
Hapana, hao vijana wengi they are focusing on academics saizi, na wanapomaliza scholarships zinaongoja kwanza. Strathmore iko hapo, KU iko hapo, naona sasa wakimaliza most of the time they'll be busy.
Na by the way, Strathmore ilichukua wachezaji wangapi na KU wakati ule?
Strathmore is targeting all the form 4 zenye wapo, Victor, Vitalis, Karani na Aizo. Sasa the only thing right now we are working on, hao vijana yapaswa wapate C plus and above. So wajua hiyo ndio university entry.
Naam, naam.
Wakipata hivyo itakuwa rahisi, lakini wakienda tuna any grade to play basketball with no papers, unajua utakuwa, you'll not be successful. Maanake ukiangalia hata NBA, most of those successful NBA players, lawyer, dentist, wajua, it's good to
Yeah, kweli kweli. Washasoma. Aha. Mara kabla ya kuelekea kule eneo la Rwanda, ulikuwa kikosi hakikwenda nyumbani wakati shule zimefungwa, kimekuwa shuleni kikifanya mazoezi.
Yes. Haki kwenda kikifanya mazoezi.
Je, sasa hivi ni mikakati yepi ambayo wewe na mkufunzi mkuu, head coach yule ndio mwalimu mkuu na Mato vile vile mnaweka mikakati ipi kuweza kuhakikisha kwamba hichi kikosi ambacho kinawachwa na kina Isaac na kina Vitalis kinafanya vizuri mwaka ujao?
Mato. Kabisa. Kile ambacho tunafanya mwanzo, the principal alikuwa anasema kwamba anataka kuequip team na equipment, anunue kama skipping ropes, treadmills, anunue hand grips.
Equipment, naam.
Kuna vijana wale wenye hata grip ya mpira akipewa pass inaponyoka.
Zile vitu za kuinua vile vile.
Hata weights pia, weights pia, alafu kuna zile hand grip zile za kufanya mkono kuwa hard.
Ehe. Aha. Aha.
So the principal has promised to invest in that, na unajua ni game yake na anaipenda, so nina imani atafanya hivyo.
Naam.
Cha pili ni kujaribu kutafuta wanafunzi form 1 waje form 1 next year. Sasa tunataka tuangalie academies watoto wenye wako class 8 sasa. Waambie, "Hey, wewe unaweza pata nafasi shuleni." Na saa zingine mwalimu mkuu mwenyewe alisema hapa kwamba akiwaambia wakiperform vizuri kwa basketball na darasani, anaambia board of management, "Tafadhali nichukulie huyu kijana, anaweza fanya kazi nzuri kwa uwanja."
Hapo kwa scouting, mwalimu, hapo kwa scouting ndio ningependa zaidi uweze kulizungumzia.
Yes. Aha.
Wapo wachezaji wengi sana, sijui kama shule za msingi mchezo huu usakatwa, sijaona
Zipo academies Nairobi. Huku unajua
academies, lakini shule za kitaifa sijaona mchezo wa basketball ukisakatwa za msingi.
za kitaifa za msingi si vile.
Si vile scouting utafanya vipi kuingia katika shule za academy kutafuta wachezaji?
Si vile. Za msingi.
Ni jambo ambalo umefanya scouting mara si moja, utafanyaje sasa?
Kabisa. Sasa jambo ambalo si hufanya, Mato, especially Mato, yeye hutembea mjini kule Nairobi.
Aha. Mato, naam.
Anaenda Kayole, anaenda Kawangware, anaenda Satellite, anaenda hizo maeneo ambazo basketball inachezwa mjini. Wajua basketball nilikwambia ni game, is a modern game, ijakuwa saizi ijapenya sana katika nchi yetu.
Aha, kweli kweli.
Sasa kule Nairobi watoto wadogo kuanzia class 3 4 wanacheza basketball na wanakaa kwa camps. Wako paka na ligi yao pia ya Nairobi.
Kweli.
Sasa yeye anaenda kuscout most of the time, anaenda anaangalia kijana. Hata Violeta Vitalis tukasema, "Vitalis huyu ataweza kucheza kweli?" Akasema, "Nyinyi ngojeni tu."
Mpe muda.
Akamraise. So ana kipaji, Mato ana kipaji cha kuangalia mchezaji anapocheza uwanjani na aweza kumuidentify at a very tender age. Kwa hivyo tutafanya scouting hivyo hivyo tu. Tutaenda Nairobi. Sasa si Nairobi peke yake. Hata nimeona saizi Kakamega, the St Peter's Complex, kuna primary schools hapo zinacheza good basketball also.
Naam.
Tutawapata wale wazuri mapema, tuweze kuomba mwalimu mkuu ambie board Awa admit kwa form 1.
Wapo wachezaji ambao ni wa shule za msingi sasa hivi, wazazi ambao wana watoto wako shule za msingi, na labda mzazi ameona sasa hivi washafunga shule, wanatizama, wangependa sana mtoto wao aweze kusakata basketball, maanake labda anaona ana kipaji, mtoto anaonekana kwamba anaweza kusakata basketball.
Yes. Naam. Yes.
Unaweza kumwambia sasa hivi eneo hili la magharibi zipo shule ambazo labda watu huwafiki huku mashinani mashinani, utaweza kuambiaje?
Kweli kweli kweli. Ningependa kuambia hivi wazazi, mtoto wako as long as ana perform vizuri kwa darasa na ana kipaji cha kucheza mpira wa vikapu, wakaribishwa kuja Sigalame.
Naam. Naam.
Huyo mtoto akiscore 350 marks and above, huyo mtoto akuwe mzuri in basketball, ana talent mwenyewe ajijua, wewe umemjua kama mzazi, tafadhali tunakaribisha mtoto aje shuleni.
Naam.
After the exams we wish them well and success in KCPE, wamalize, alafu tafadhali uje tupatane, we will get a chance.
Moja kwa moja, mradi mtu apate 350 na ana kipaji cha basketball.
Yes. 350 and above, yes.
Mtazamaji, kumbuka kwamba shule ya upili ya Sigalame miaka miwili ijayo ni shule ambayo itapata jina kubwa sana kispoti, haswa mchezo wa basketball huu. Ukiona wakisakata watoto wale wadogo sana, wafupi sana, lakini mchumo uko mbali, mtoto anarusha kutoka takriban yadi 10 na kitu na anarusha unakwenda ndani. Kwa hiyo takriban miaka miwili ijayo ni shule ambayo itakuwa tajika sana humu nchini na vile vile katika ngazi za East and Central Africa.
Naam.
Iwapo basi watazidi kuendeleza ule mfumo ambao wamekuwepo nao wakati huu. Ungeiambiaje serikali ya kaunti ya Bungoma ya Busia, wamewashikilia vipi?
Busia, Busia.
Mmesaidika vipi na wadhamini kule kando pembezoni?
Well, hii timu ya Sigalame haijakuwa na wadhamini.
Aha.
Mdhamini amekuwa mmoja hivi, wawili niseme.
Naam.
Mdhamini amekuwa shule kupitia halmashauri ya shule, mwalimu mkuu ambaye ni head coach.
Na. Aha. Naam.
Yeye amekuwa na bodi yake wamekuwa chief sponsors of the team. Alafu venye tumeenda kwa mchezo ya Afrika Mashariki na hata venye tulikuwa kwa mchezo ya kitaifa pia, partly our national government through Kenya Secondary Schools Sports Association wametusaidia, lakini ningependa kusema jambo moja pia kwamba sponsorship ya serikali kwa watoto yafaa improve.
Naam.
Ningefurahia kuwa Brookside ambao walipeana certificates. Brookside pia walikuwa watupatie kits, though sikuwa na kits. National Office hawakukuwa na kits.
Hauko na kit. Lakini nimeona wachezaji wana tracks
Hizo ni tracksuits. Hizo ni tracksuits zinapeana na Ministry of Education through field coordination.
Aha. Aha.
Sasa ningependa tu kuwashukuru hivyo, lakini county government sijaona msaada wao katika timu yangu na
Zile jezi ambazo mlikuwa mnachezea hizo ni za nationals.
za nationals zile zenye tulipewa nationals na Brookside hatujapewa chochote.
Kule hamjapewa chochote.
Kwa hivyo ni Brookside, serikali partly na halmashauri ya shule ndio wame sponsor team.
Aha.
Umeuliza jambo moja kuhusu kaunti ya Busia. Kaunti ya Busia hata vile tuliqualify, hata all the time tumekuwa tunaenda nationals, hatujapata support kutoka kwao. We expected Ministry ya Sports yenye iko under the governor's office to make a step even to come and see the team, hata kusema kujua wanafunzi hata by name. They have not done that.
Hata waziri wa spoti hajafika shuleni kuweza kuwapa mkono wa heri.
Hakuna chochote. Hakuna chochote. In fact tulikuwa na AGM shuleni. Tulitarajia hata during AGM Minister of Sports ama governor mwenyewe atakuja. Si mkashifu yoyote mimi. Lakini unajua such an achievement ni achievement kubwa sana kwa county and even the entire region.
Sana sana.
Lakini sikuona, me I did not see.
Manake wapo sisi tupo Bungoma na tunawatambua ya kwamba ninyi ni region ya Western.
Ehe, unaona. Kwanza shukrani sana kwa West TV, manake nyinyi mnaweza tambua kipaji kikubwa kama hicho.
Kweli.
Hakuna hata station yote ya Busia ambayo imesema, "Ah, wacha tuende tuangalia watu wamefanya kazi nzuri vipi." Wajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Si shule, si mwalimu mkuu, si mimi kama mkufunzi ambaye anataka hiyo sifa ama shukrani.
Aha, aha.
Hawa watoto wadogo, wajua mtoto mdogo ukimwambia hata peremende ndio hii kula, atashukuru.
Aha.
Lakini saa zingine hata akifanya makosa na umkemee atarekebisha. Saa zingine akifanya kitu kizuri pia mwambie, "Baba, umefanya jambo zuri, pongezi."
Kweli.
Wajua sasa hawa watoto hawajafanyiwa hivyo na some sectors.
Manake Mombasani kule wakisikia kwamba Sigalame imefanya vizuri, watauliza Sigalame iko eneo gani? Ipo Busia. Ah, Busia County inafanya vizuri. Kwa hiyo ni sifa za Busia kwa ujumla, kaunti ya Busia. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sana serikali ya Busia ingekuja katikati, iweze kuingilia kati, warege iseme asante kwa kuinua jina letu vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Next time unawaambia wafanye vipi?
Ningependa kuambia hivi kwamba the county government of Busia through His Excellency the Governor, tunawashukuru sana for your support na tunawapenda sana kiongozi wetu wote.
Naam. Naam. Support ambayo hawajapeana.
Yani saa zingine even just by saying we recognize Sigalame, wajua si wakashifu.
Oh, they recognize people kwa kuona kibao cha kuelekeza Sigalame.
Yeah. Wajua hata kabla tujaenda mbali, venye ile timu ya Mombasa ilifika Mombasa County, wajua tulifika mapema Tulifika juzi sisi tukaenda manyumbani.
Aha.
Hao wakaendelea na safari. Walipofika kule tulikuwa tunaangalia kwa media, ilikuwa ni kama shangwe na nderemo.
Na hakuna kitu walifanya,
Sisi venye tulifika kwa boda, kulikuwa na baridi baridi tu. Tukachukua matatu sisi watoto mbio mbio, watu wakachukua mabasi, sisi wakapotea.
lakini wale wanakaribishwa.
Wale walikaribishwa, niseme aje, kama mashujaa wajua. Sasa kwa hivyo mimi I'm not demanding for too much when I say the county government of Busia, the region of Western, ni vizuri tuwe pamoja. Butere Girls ningependa kuwashukuru sana. Tulishirikiana venye tulikuwa kule, the Western team tulikuwa very united. Hata sisi coaches tulikuwa very much together. Butere wangecheza ningekuwa pale touchline.
Naam.
Sigalame ingecheza wangekuwa touchline. Hata Laiser Hill wangekuwa karibu. By the way, sisi na Laiser Hill hatuna uhasama hivyo. Tukienda internationally, we are one. Team Kenya Msanze 2018, we are formidable.
Kweli, kweli.
Lakini support without even recognizing the boys direct also is not good support.
Unaweza sema timu za Kenya zimesajili matokeo aina gani, zimefanyaje?
Timu za Kenya zimeshamiri kule. Nikiangalia kwa girls, girls performance yao ilikuwa si mbaya pia. Walijaribu.
Butere
Butere walikuwa namba 6.
nambari 6.
Walishinda Rwanda Adegi, walishinda LDK ya Rwanda. Kwa hivyo performance ya Kenya kule ilikuwa nzuri. Volleyball finals uliona ni hii timu yetu ya Kenya ilicheza.
Kimilili, Malava.
Malava ilicheza finals. Ya wasichana ilichukua kule girls, kwa girls volleyball, kwa Tanze.
Kayatiwi, Kwanthanze.
Ukiangalia kule kwa soka Kwale walichukua finali.
Naam, naam.
Kwa hivyo timu za Kenya zilicheza vizuri. That's why tulikuwa nambari 1 katika mashindano.
Aha. Za magharibi?
Za magharibi mingi nyingi hazikushamiri. Hata Kakamega walikuwa namba 3.
Aha.
Kwa soka, Kamusinga Girls zilikuwa namba 3, 4, hazikushamiri sana.
Kamusinga Girls, Kimilili, naam.
Hazikushamiri sana. Lakini pia ni vizuri kwa sababu nyingi kwa hizo ni mara yao ya kwanza, they are first timers.
Aha. Lakini hatu wa rule out, manake wale ni wazee wanaosakata dhidi ya vijana wadogo
Wapi hao wale Aperu Bunga, zile timu zingine.
wale, naam, upate kwamba timu ya Kimilili ya under 19 na kule ni under 25
Haiwezi ka compete na under 20. Hata si under 20, ni over 25 kwa.
over madevu kama ya mwelekezi.
Wale ni wakubwa wale.
Mwisho utasemaje, utawaambiaje watazamaji, mashabiki wa timu ya Sigalame tukiondoka?
Well, saizi nipo hapa, ningependa kumshukuru principal of the school, halmashauri ya shule, wazazi wote na wanafunzi kwa kuweza kufanikisha sisi kwenda competition hizi zote, even kutu support by wishing us well.
Naam.
Ningependa pia kuambia form fours as they go back to school, work very hard, have your target academics, pass your exams. Those who have talent, talent will add that just on top of what you have. Shukran.
Asante, shukran. Wakati mwingine vile vile unakaribishwa papa hapa naoja na mwalimu mkuu.
Asante. Kabisa. Nitakuja na Mato pia hivyo hivyo.
Asante. Na Mato ametutupa sana.
Kabisa. Mato atakuja. Mato amekuwa na shughuli nyingi sana. Mato ni mchezaji pia wa KPA.
Aha.
Na ningependa kumshukuru Mato, amechukua a lot of his time kusaidia wa vijana. Sasa hizi tunapoongea hivi, yaenda Mombasa kucheza ligi yake pia.
Ah, kuchezea KPA.
Kuchezea KPA.
Asante. Ukirudi shule wasalimu kina Karani sana, kina Vitalis, wao ndio magwiji wetu eneo hili la magharibi.
Kabisa. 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 Asante.
Asante mtazamaji, bila shaka dakika za kwetu hizi 30 zishatamatika, angalau hata tushakula tatu zake mwelekezi, japo samahani sana. Mtazamaji, kesho siku nyingine saa 7 juu ya alama mpaka saa 8 kipindi ni burudani viwanjani. Stekabili atakuwa papo hapa kuweza kukuelekeza yote spoti viwanjani kutakwenda namna gani, na mechi zote za ligi kuu nchini Uingereza tunakugaragazia hapo kesho 11 juu ya alama. Arsenal itakuwa inasakata saa 1:30, Liverpool vile vile nitakuwa papo hapo kuweza kukugagazia ile mtanange. Jumapili vile vile ligi kuu nchini Uingereza ipo na Jumatatu ipo. Ungana nasi kwenye West FM Guso wa Soka. Naitwa Mike Kaguongo. Kwa heri. Asante mkufunzi.
Asante, asante.
West TV, tazama ilivyo.